Ndio tusomee hapo tena
That's why I read for us again the same.
125 mstari wa kwanza uteremke hapo.
Psalms 125 downwards.
Zaburi
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, watende mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani na ikae na Israeli.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous, lest the righteous put forth their hands unto iniquity. Do good, O Lord, unto those that be good, and to them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
ambao ni tumaini, Mungu ni tumaini lao.
Those who hope in God
Si rahisi kugeukia njia zao za kwanza,
are not easy to turn to their crooked ways
hata wamtende Mungu dhambi.
and commit sin to God.
Maana anajiuliza maswali, nitaenda wapi baada ya hayo yote?
Because he questions himself, after all this, where will I go?
Nimkosee yule, baada ya yote nitaenda kwa nani?
I wrong him. After all, to whom will I go?
Msaada wangu utatoka wapi?
My relief, from where will it come?
Hapana, atakataa mtu.
No. He'll reject totally.
Unaniambia nimtende yule mabaya,
You tell me to do evil to this person,
alafu niende wapi?
then to go to who?
Utaona mtu anakataa,
You see, one is cautious.
maana anafahamu ya kwamba hata uzima alionao ni Mungu, chochote nilichonacho chema ni Mungu, ni kwa rehema za huyo Mwenyezi Mungu.
Because he knows that even the life I have comes from God. All good I have is from God. It is through the mercies of him, the heavenly God.
Hata nijapokuwa na mali ile na ushindi ule na wokovu ule, anatambua ni Mwenyezi Mungu ndiye amenizunguka.
Though I have this property with me, and this victory, and this salvation, he recognized it's God who has given me all this.
Sasa nigeukieje tena
So I turn again how?
kumtenda Mungu dhambi?
And commit sin to God.
Lakini ukiona mtu amerudia njia zake, huwa hapa ndani tegemeo lake liko mahali pengine.
But when you see one, he has gone back to his ways in him, he depends on something else.
Haleluya!
Hallelujah.
Tegemeo lake liko mahali pengine.
He depends on something else.
Hapo moyoni ameondolewa kwa Mungu.
In his heart, he has been denied and removed from God.
Anaona akiba yangu ile na milioni yangu ile na milioni zangu zile.
He is seeing my saving here, and my millions here, and my millions here.
Anajisikia yuko salama anapotembea kwa mali yake na kwa urithi alionao chini ya jua.
He feels secured when he's walking because of his property and because of the inheritance he hath under the sun.
Anajisikia yuko salama, haoni Mungu.
He feels secure. He doesn't see God anymore.
Ameondolewa macho ya kuona.
He has been denied the eyes to see.
Kinga ya Mungu ndio imemrehemu kuwa na mema.
God has granted him to have all that.
Hakumbuki,
He doesn't remember.
tumaini limemuondokea.
The hope has gone away from him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utamuona ni rahisi
That's why you see him very easy
kuwaza yasiyofaa.
to think ill.
Anaweza kuchukia hata jirani yake.
He can hate his neighbor.
Amesahau kwamba huyo Muumba anasema
He has forgotten that the Creator says,
penda jirani yako,
love your neighbor.
maana mwenye chuki hapendezi Mungu.
Because one with hatred doesn't please God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ndio tukaongeza lingine jana
So, that's why we added another one yesterday here.
20,
20,
Zaburi huyo huyo 7,
same book of Psalms.
anasema wengine anataja farasi na wengine magari,
He says some mention the horses, some mention the chariots.
lakini sisi tutalitaja jina la Bwana,
But for us, we'll mention the name of the Lord,
maana yeye ndiye tumaini letu.
because he is the one we depend on.
Tutaje farasi kivipi
How do you mention the horse?
na magari kivipi?
And the chariots, how?
Tutalitaja jina la Bwana, maana yake tutamtumainia Bwana.
We'll mention the name of the Lord. The meaning is we hope in the Lord.
Na watu hao wanaomtumainia Bwana utaona ni kama hawana upungufu, ni kama hawapitii kwa magumu,
And these people who hope in the Lord, you'll see as if they don't have any shortage with them. I see if they don't go any hardship.
lakini moyoni wao wako imara,
But in their heart, they are very firm.
Ndio Paulo akasema katika Timotheo, katika Wakorintho na kwa Timotheo, Wakorintho.
That's why Paul said in Timothy,
Anasema nje
he says outside,
wanafanana wanachakaa, lakini ndani
they sound like they are worn out, but inside,
wanafanywa upya siku kwa siku.
they are renewed day by day.
Utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani uko imara.
The outer state worns out, but the inner state is firm.
Maana ndani ya mioyo yao, ijapo nje kumechakaa, wanaonekana kuchoka, wanaonekana kutofaulu, lakini ndani tumaini lao liko kwa Mwenyezi Mungu.
Because in their hearts, though they are worn out outside, they sound to be tired. They sound to be full of failures. But in them, their hope is in the heavenly God.
Utaona wanamwimbia Mungu na kumsifu
You'll see they are singing to God and praising Him
kana kwamba kila kitu kiko sawa.
as if everything is okay.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly.
Ndio ukiona watu wanazua elimu zao nyingi nyingi nyingine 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 nyingine,
That's why you see people composing their knowledge and understanding.
lengo wajifaidishe, wawe na akiba kubwa, wameondokewa tumaini kwa Mungu.
The idea to benefit themselves and have great savings with them. They've been denied the hope in God.
Na utaona akiba kubwa utakuwa nayo kweli, lakini mara tatizo hili limekuja, amba umeweka tumaini lako kwa fedha na dhahabu, sasa kutazuka njia ya kuwa usitumie sasa.
And you'll see you'll have the great saving with you. But at times this tribulation comes, because you trust in the silver and the gold, so things will come for you to spend it out.
Amen.
Amen.
Maana ndani huna tumaini kwa Mungu,
Because in you don't hope in God.
na pale palipo moyo wako
And where you trust so much,
ndipo hazina yako itakuwa pale.
that's where your treasures will be.
Na shetani akiona moyo wako umeweka sana kwa afya yako, ndio unaijali sana, au pesa yako ndio unaijali sana, utaona yeye haendi mbali.
And the devil to see you so treasuring so much, you care so much about your health. Or maybe your money you treasure so much. You see, he doesn't go far.
Ndio mara amegusa pale pale, mara amegusa pale pale, pale unapopajali sana pale ambapo ndipo tumaini lako.
At times he touches you somewhere. At times he touches this side. Because you care so much that area, that you hope in so much.
Kama ni afya yako, ndio saa yote unaijali mno, utaona shetani haendi mbali, mara ameingia pale pale.
If it means your health, that's why you care every much. You see, the devil doesn't go far. At times he touches in.
Haleluya!
Hallelujah.
Mara amekuja tayari pale palipo na moyo wako,
At times he comes where you treasure so much with your heart.
anakuja haraka hapo.
He comes very easily.